Drop in a million, in a million.
V V V M.
Bella Siddiq, Sanchi wodi unachanganya oh. Ah, my little body, Dani kocha nali window, window. Yeah, ulivo cutie, Baba God ka bless you, bless you. Mama sita, when you say the physical, you baby, oh, baby. Haina haja kuchanganyaga madawa da dedi dedi. So nataka tam tam upatage kakitumbo ka baby baby. Kubembeleze kama mtoto siku mejilaza kwa bedi bedi. Nikukande na mugongo tukiseti mambo nikupeti peti. Nishafika nishatupa nanga kwako, sitaka kishoboshobo. Wanozema tutachana bado, kuwachana sisi bado. Inaringa oh, ringa oh baby oh, waonyeshe mikogo gogo. We utambe ujigambe gambe, kwako ndo stop nisha fall in love. Ya moto ya moto ya moto, mapenzi ya moto ya moto,
Ndio. Vipi, unatumia kinywaji gani?
Mimi vyovyote naishi mimi kabisa.
Chochote kile, au sio? Nakubali. Kachukue hapo.
Sio kesi.
Vipi wewe mbona mkuku hivyo?
Yaani nakwambia hapa mimi hata sielewi.
penzi ya moto ya moto ya moto ya moto, mapenzi ya moto ya moto ya moto ya moto, mapenzi ya moto. Bend down, my baby bend down, bend down, my baby bend down. In a million this one.
Ndiyo.
Kwanza samahani kwa kupotezea muda. Kuna jambo moja inatakiwa unisaidie.
Usikilize.
Ah, safi kabisa. Jambo jenyewe bana, mimi sasa hivi naelekea kwenye mashindano.
Ndio.
Unaona? Sasa nimekaa nimetafakari jinsi ya kumkandamiza maproducer wote, nimeshazungumza nao, lakini wameshindwa kunisaidia. Sasa basi, katika moja na mbili tatu hivi inatakiwa wewe ndio unisaidie. Sure kabisa.
Mimi nikusaidie.
Ndio.
Nakusikia.
Yeah. Safi kabisa. Kitu kingine, Manifongo anaenda kurekodi.
Ndio. Ndio.
Anaenda kurekodi. Sasa hiyo ngoma ndio inatakiwa aende kufanyaje? Kuiperform kwenye mashindano.
Ndio.
Sasa nataka nidhibiti hiyo nyimbo airekodi.
Tusiende mbali, issue yenyewe ndogo ya.
Ndio.
Kwa hiyo issue na maana Manifongo ni msanii.
Yeah.
Anatakiwa afanyiwe kitu mbaya.
Kabisa yani. Hasa hapa kilichopo inabidi nitumie nguvu sasa.
Kulikoni?
Nilikuwa pale nyumbani. Nimeingia ndani, kutoka nje nakuta mtoto hayupo.
Mtoto hayupo. Atakuwa ameenda wapi?
Yaani hata sielewi.
Na baba yake?
Hata sijui yuko wapi. Hapa ndo nipo namtafuta, huenda atakuwa amekuja kumchukua mtoto.
Na pale nyumbani umejaribu kumtazama tazama pale.
Yaani nimetafuta kona zote, hadi kwenye migomba nimetafuta, lakini mtoto sijamuona mimi. Jamani mimi.
Makubwa yanayo. Basi tufanye kitu kimoja. Turudi nyumbani kwanza, tuende tukaripoti kwenye uongozi, sawa? Na unyamaze, mtoto ataonekana tu. Sasa unavyolia hivi unafikiri kwamba ukilivyo ndio atapatikana? Hebu turudi nyumbani.
Basi.
Ndio.
Nitumie nguvu ili huyu mimi nimdhibiti,
Sikiliza.
na nguvu yenyewe natakiwa tumpige. Kwa hiyo wewe tafuta tagi lako Fanya kinachofanyika ili ufanye hivyo.
Wewe umejipangaje?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo?
Kuna msemo anasema zingatia.
Mokoto. Ah, sawa. Kwa hiyo ni kiasi gani?
Wasikiliza man. Siende mbali tusizunguke, au si?
Ndio.
Fanya 300.
Sasa hebu nisikize kitu kimoja, sawa? Hebu tusipoteze muda.
Wewe tu, mimi sina muda wa kupoteza.
Sikia. Mimi nakupa laki ndugu yangu. Ndugu yangu mfanya hivyo.
Sema hiyo hapo nitaifanya mwenyewe tu.
Utaifanya mwenyewe.
Kiona vipi nitaichekecha, nikiona wauna nahitajika nini safi nitawaita.
Sikia, location yuko hivi, sawa? Huwa anaenda studio. Anatoka usiku. Ule muda anatoka studio ndio muda pekee wa kuifanya hiyo kazi.
Sawa, sasa hiyo kazi au hiyo hela tunafanya fanyaje kwenye malipo?
Safi sana. Hapo ndio umezungumza sasa. Iko hivi. Malipo ukimaliza kazi mimi nakupatia pesa yako. Toka kwanza mara moja.
Tulia hapa sawa. Babako nazeeka sasa. Tulia mwanangu. Hey. Umenusurika mwanangu wewe bwana, ni gari nyingi, semi nyingi sana mwanangu. Tulia, bado iko siku. Iko siku sijachoka. Tulia. Utanipa hela wewe. Hey. Babako niko sawa. Tulia basi. Taka pesa, fedha, fedha. Kwa mimi naangalia haya. Lala hapo.
Kulanina, yani siamini kama nyota imezima, kumaanisha umenitosa mazima, au ndo nakuita mamina.
Umejia nini?
Nimejia pesa yangu, kazi ulioniagiza nimeshaikamilisha.
Hivi hayo ndio makubaliano yetu mimi na wewe? Hivi mbona unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Aisee, sawa, sikia. Hatukuzungumza mimi na wewe hivyo. Umeenda kwa Manifongo, umeenda kulala kwenye geto lake. Mimi nitajuaje kama amekuacha salama wewe?
Koncho, kazi ulionipatia nimeshamaliza. Sitaki maneno mengi, nimejia pesa yangu.
Aisee, mimi sio mtoto wa chekechea au darasa la kwanza. Mimi ni mtu mzima.
Koncho, sitaki maneno mengi, ninachohitaji ni pesa yangu.
Aisee, pesa sina. Na makubaliano yalikuwa sio hivyo. Pesa sina na makubaliano yalikuwa sio hivyo. Hivi unataka kusahau mimi na wewe tupoje? Eh? Lengo na dhumuni nimekupeleka mimi kule ukaifanye kazi. Ashura ukamtoe kwa Manifongo. Alafu leo hii unaniambia ulikuwa kufuata hela? Hiyo ndio ilikuwa dhumuni letu.
Koncho, tambua nafahamu mabaya yako mengi sana, nitakukomesha.
Alafu unakuja kabisa umevimba eti unataka kunielekeza mimi. Wewe ni kunielekeza mimi wewe?
Koncho, tambua mimi nafahamu mabaya yako yote unayoyafanya, nitakukomesha nakwambia.
Haijalishi. Hebu ondoka bana, wewe mshamba nini? Ondoka zako bana. Si, bana, mimi ni babaishi chochote kile. Na pesa sikupi. Hivi sasa pesa sikupi.
Sawa, mimi naondoka, ila utanikumbuka mbwa wewe.
Kupenda tena
Wewe umekuwa marehemu nikukumbuke. Wewe umekuwa marehemu nikukumbuke wewe mshamba, nenda zako huko. Eti nikukumbuke.
bora nibaki mwenyewe. Kupenda penda mi sitaki, ongeza pombe nilewe. Kupenda tena mi sitaki.
Wewe. Wewe.
Njoo baba, njoo.
Wewe. Amka, amka.
Hapo.
Amka. Amka.
Ah. Mabasi. Mimi sitaki kunisumbua sumbua, sio kwambia.
Amka nakwambia.
Sitaki kunisumbua.
Wewe amka.
Pende kunisumbua unajua mama, mimi kwa ishatulia zangu mimi sitaki kunisumbua mabasi, umeelewa?
Nakuuliza, ulimpeleka wapi mwanangu? Naongea na wewe.
Eh bwana, mimi nishakwambia mimi sipendi.
Nakuuliza ulimpeleka wapi mwanangu? Naongea na wewe.
Wewe bwana, mbona unasumbua? Mbona unasumbua mabasi kwa nini?
Nakuuliza ulimpeleka wapi mwanangu?
Sio kwambia mimi mtaa wote bwana nisumbua, wanacheka cheka wananiambia mimi sina mtoto. Haya mimi hapa nimeenda nimefanya naye magari nini huko ameangalia angalia fresh moja mimi.
Wewe tangu lini umeanza kuonyesha upendo kutoka kwa mwanangu? Tangu lini?
Sipendi kero. Nimekwambia nizalie mtoto, hutaki. Haya, mimi mtaa mzima huwa ananicheka, oh ndevu ndevu hajazaa, ndevu hajazaa, ndevu hajazaa. Mimi nitazikwa na mkaa mimi.
Sikia nikwambie, sitaki mazoea na mwanangu. Koma, koma na ukomae.
Wewe sikiliza, sasa kushukuru hapa.
Tena koma, koma, sitaki umzoee mwanangu. Sitaki uwe na mazoea na mwanangu. Nadhani umenielewa.
Cha kushukuru dili limebuma. Wewe tulia, wewe sikubali.
Na utazikwa na mkaa kweli. Maana hamna mwanamke wa kukuzalia nyau kama wewe usiokuwa na haya. Unategemea mimi mwanamke kama mimi nikuzalia kikaragosi kama wewe? Sahau hilo, futa. Na kuanzia leo sitaki mazoea na mwanangu.
Ah.
Nikikukuta umemchukua tena, nitakufanya mishikaki ya mbwa nyau wewe.
Ah, mimi ndo ndevu mbele, mimi ndo mbele.
Sitaki tena nikute umemchukua mwanangu. Tutakosana.
Usisumbue, unasema cha nini unataka utakipata lini?
Ndiye angalie kwanza.
Wewe unasema cha nini unataka utakipata lini? Acha utamu.
Koma, nimesha, yani hapa nimekupa onyo. Nimekupa onyo.
Badilika, hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika hata kidogo changu we ukioni, umebadilika hata thamani ya upendo.
Dada za hapa nyumbani
Nzuri tu, sijui uko kwako.
kwangu ni salama, lakini sio kivile.
Kuna nini tena?
Dada, ina maana umeshasahau sasa hivi tu. Umesahau jana shemeji yako alichokufanyia.
Kwa hiyo we toka jana bado, yani habari za jana bado unazo mpaka leo.
Kwa naona ulifurahia sana. Mimi naona kwa hata utilii maanani sana. Yaani unaona kama vile ni kitu cha kawaida tu. Tatizo dada yangu kinachokuponza yule mtu unamwamini sana. Naona jana akakutukana mitusi kama ile. Aya.
Mariana,
Au ndo ameshakutupia kajini. Sema
yote hayo yanatoka wapi? Hivi toka umeishi na mmeo huyo hujamzoea? Yaani mpaka leo hujamzoea? Dada, nisikilize vizuri mdogo wangu. Huyo mume wako hakuwa hivyo alivyo. Mume wako huyo ninamjua vizuri, tena vizuri sana. Mmeo huyo kasoma, kamaliza chuo kikuu. Na alipomaliza chuo aliajiriwa mjini. Kuna kituo kilikuwa pale cha tuition center. Kafanya kazi pale, lakini kile kituo kikawa kimefungwa na serikali. Hivyo akawa amerudi hapa kijijini.
Na alivyorudi hapa kijijini akawa ameendelea na harakati za hapa na pale, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa bahati mbaya mke wake akawa amefariki. Baada ya mkewe kufariki, ndo hiyo hali ikamkuta alionayo mpaka leo. Lakini huyo mmeo hakuwa hivyo hapo kabla.
Kwa dada wewe ulikuwa na msaada gani? Alafu kingine, yule bwana unavyomuona yule amesoma mpaka chuo gani? Chuo cha pombe au? Mwalimu. Eti na yule ni msomi jamani, chuo alienda kabisa. Yaani dada, una uhakika unachokizungumza? Yule alikuwa ni mwalimu au alikuwa ni mwalimu wa mataputapu? Na wanafunzi muda huo alikuwa anawafundisha vinawaingia kabisa? Huwezi jua hata hicho kituo kilifungwa kwa nini. Sijali kuhusu hayo, sijui chuo kikuu.
We mtoto wewe, Mariana, nisikilize mdogo wangu, wewe hapo ulipo ni mwanasaikolojia tosha kabisa kwa mme wako.
Hivi Sasha, una shida gani lakini? Hivi umesahau kazi tuliopewa humu? Mpaka unaanza kuingilia, unatoka na mtu wangu mimi, kwa mtu wangu.
Koma wewe, mimi sio malaya, umenisikia?
We, hicho kidole hicho. Tena Sasha unijui.
Kwani wewe huyo bwanako sikumfuata, umenisikia?
Ukumfuata.
Alinifuata mwenyewe.
Kwa akikufuata ndo mchukulie mpaka rafiki yako.
Labda kuna kitu kakoswa kwako, ndio maana kanifuata mimi. Na hisi unanijua vizuri. Hata babako akijilengesha kwangu napita naye.
Hivi unanijua vizuri mimi.
Unaweza ukamkalisha chini na ukaongea naye na mkayajenga.
We dada, samahani, kiukweli kwa hilo sina msaada naye. Wewe kama umejitolea kumsaidia, msaidie. Kwangu mimi sina cha kumsaidia. Afu kingine, yule mimi sio chaguo langu. Yule bwana mimi simpendi. Yaani dada umenilazimisha tu, afu umenilazimisha simtaki yule bwana dada. Kwani hutaki kunielewa?
Mariana, mimi na wewe inabidi tuwe nguvu moja kumsaidia yule baba. Yule baba anahitaji msaada wetu, ina maana tukimsaidia.
We. Kama unamsaidia msaidie kivyako.
Nisikilize mdogo wangu, usiache mbachao kwa msala upitao. Huyo wanila wako unayesema wewe sijui ndo mapenzi yako, yuko wapi? Yuko wapi? Angekuwa anakujali ungekuwa naye mpaka sasa hivi. Kakutelekeza hapa kijijini mpaka
Nahisi hujawahi kuona uhalisia wangu, seti? Hivi Sasha,
Haunihusu, umenisikia? Naomba uninyamazie.
umesahau kazi tuliopewa hapa, seti eh? Nahisi umeanza kuingilia sasa kwenye himaya yangu. Yaani unanikoroga kichwa, unanitafuta cha kumoyo eh? Eh? Ulipoingia umekosea Sasha. Yaani ulipoingia unatafuta moto ambao hujawahi kuuona katika maisha yako.
Nikwambia Irene, naomba hicho kidole ushushe chini. Ukiwa unaongea.
Nikushushie wewe.
leo hujui alipo. Sasa huyo baba anakunyanyasa nafanyaje, lakini kakustiri nyumbani kwake.
Kuhusu yule mimi hata sijali. Hata kama ikitokea hapa sasa hivi Wanila akarudi leo, mimi nitaenda kwa Wanila, nitaenda kuishi na Wanila. Mimi sijali amenitelekeza, ameniacha, sijui hanihudumii, mimi hilo sijali, lakini kukaa na yule kikaragosi aisee, mimi siwezi. Sina msaada naye. Wewe kama unajitolea, jitolee jamani, jitolee dada yangu mwenye moyo mzuri, umsaidie huyo aliye kwa ndugu yako. Unashindwa kunisaidia mimi mdogo wako. Yaani unashindwa kunisaidia mimi tujue tunafanyeje, hata ilimradi nitoke kwa yule bwana, lakini wewe bado tu eti oh, mimi mdogo wangu nataka nimsaidie. Mimi kiukweli sina msaada naye. Samahani dada yangu kwa hilo, utanisamee. Sina msaada naye. Kingine, kwa nimepita tu kukusalimia, mimi naenda zangu huko shamba. Nasikia huko ndege wanamaliza mpunga kwa
Sasha. Uko wapi shosti?
Vipi? Nikiwa ndani nasikia nje makelele makelele, kuna shida hapa au?
Hata hamna shida, hata hakuna shida hapa. Sema tu nilikuwa nimemiss shoga yangu, sijamuona muda mwingi.
Sawa.
kwa nimepita tu kama kukusalimia.
Kwa hiyo kabisa huna mpango na yule baba. Na ninakuonya, jifunze kuwa na furaha na kile ulichonacho wakati unakifukuzia kile unachokitaka.
Hivi unavyoniambia kuhusu habari za Wanila, ikatokea Wanila asirudi hapa kijijini, akaishi maisha yake yote huko aliko, au pengine akarudi kijijini, akarudi na mwanamke mwingine, utakuwa na nafasi gani wewe kwake? Eh? Utakuwa na nafasi gani kwake? Kwa hiyo unavyoona una mtoto wa Wanila, ukaona ndo kibali cha kupeleka moja kwa moja kwa Wanila.
Wewe koma, umenisikia? Mambo ya kuna niingilia kwenye mambo yangu sitaki. Kaa kwenye anga zako na mimi nikae kwenye anga zangu.
Wewe kwa kuwa umeliingilia hili kati, nitakuonyesha, yani nitakuchinjilia mbali. Kuwa makini sana wewe, wewe mara yako, kuwa makini na kuonya hii mara ya mwisho.
Huyo kwani bwanako ana kioo au ana kioo ndani?
Hicho kiondo utakuja ukio.
Unajua huko aliko anakutana na wanawake wangapi? Kwanza wewe unamchukuliaje?
Dadangu, kiukweli muda unaniacha. Mimi nitakiwa niondoke. Siku nyingine.
Badilika, hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika, hata kidogo changu we ukioni, umebadilika, hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika, hata kidogo changu we ukioni. Maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ila.